You are watching B.boyfidy TV. Like, subscribe, kisha turn on notification. Asante.
Okay, kama kawaida yetu ilivyo ni kukusogezea zile zote habari ambazo basi zina trend mtandaoni kinomanoma, na moja mwa habari ambazo zimetufikia hivi punde ni kuhusiana na bibie Sarah pamoja na mpenzi wake Harmonize ama mme wake Harmonize. Wiki hii bana, kulikuwa kuna habari ambazo zilikuwa zinasambaa mtandaoni kinomanoma na zikionyesha kuwa Harmonize pamoja na mke wake Sarah wakiwa na tofauti zao za kimapenzi, lakini video au clip ambayo ilikuwa inasambaa mtandaoni ikimuonyesha bibie Sarah akiwa ana shout kwenye geti fulani hivi ambalo lasemekana kuwa ndo nyumba ambayo anaishi video vixen wa bedroom video ya Harmonize, na kuonekana bibie Sarah akishout na kutukana kuwa akitaka kuingia ndani, kwa maana alikuwa nadhani kuwa mme wake Harmonize alikuwepo kule ndani na video vixen yule. Video hiyo za kutrendi sana mtandaoni katika wiki hii, lakini zikimuhusisha mtu mzima Harmonize kuwa anatembea na video vixen wake wa video yake ya bedroom. Lakini Harmonize jana katika Afro East yake live jana ameweza kuhojiwa na kusema kuwa yeye na Sarah hawana tofauti yoyote na ametoka mbali sana na Sarah na hawezi kuachana na Sarah kwa namna yoyote ile. Hayo ni maneno ya watu tu wakiwa wanazusha mtandaoni, lakini yeye na Sarah hawana tofauti yoyote. Hayo ni maneno ya Harmonize jana katika live performance yake jana. Lakini pia mida hii tunaona bibie Sarah pia ameposti picha ya Harmonize na kuandika "the most expensive husband of my always on point baby", akaweka hashtag ya Harmonize TZ. Hii ni kuonyesha kuwa wawili hao hawana tofauti yoyote na yanayoendelea mtandaoni ni maneno ya watu tu na umbea. Basi mimi sina la ziada tu, nikukumbushe tu ambaye bado hujasubscribe channel hii, please make sure una subscribe hapo chini ya video hii, kisha unabonyeza alama ya kengele inayokuja hapo kutana na notification wa kwanza kupata habari. Yani I'm out.